Niko katika maeneo ya Mapinga Kibosha. Tumefanikiwa kuhudhuria katika ibada ya uzinduzi ambao kiufupi kwa binafsi yangu mimi sielewi inahusiana na nini, lakini nimefanikiwa kukutana na mmoja kati ya wahusika ambao wako katika maeneo haya, labda wao wanaweza kutusaidia kwamba kuna nini kinaendelea, kwa sababu ninaona jengo letu hilo hapo linapendeza, lakini pia ninaona watu wanapendeza, wengine wameshika matawi. Mimi kwa jambo hilo siwezi kulijibia sana, lakini niombe nikutane na mmoja kati ya wahusika ili waweze kutusaidia kujua kuna nini kinaendelea. Kwanza, Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina. Habari ya uzima?
Ni njema za uzima wako.
Naona umependeza, umenyonga na tai.
Amina, ni kwa Yesu tu.
Kwanza unaitwa nani ndugu yangu?
Naitwa Yohana, ni katibu wa vijana, pia ni naibu katibu wa kanisa hili.
Naibu katibu, katibu wa vijana. Naona panapendeza hapa. Naona mambo sio mabaya, vijana wameshika matawi.
Ndiyo.
Binafsi Watanzania wanaotaka kuelewa wataelewa nini katika mazingira haya? Yaani kuna nini kinaendelea mahali hapa?
Nipende kusema kwamba Watanzania waelewe tu ni kwamba leo cha kwanza ni siku ya Jumapili tarehe 12 Oktoba, lakini pia kumeambatana na matukio mawili ambayo tukio la kwanza tunazindua kanisa letu, jengo letu ambalo ni watu kutoka Korea Kaskazini walijitoa sadaka kwa ajili ya kulijenga. Hivi leo ni siku maalum kabisa ambapo wapo mahali hapa kama unavyowaona kwa ajili ya kulizindua jengo letu. Lakini pia jambo la pili ni kwamba tuko tunazindua tawi letu la mahali hapa Mapinga Kibosha. Asanteni sana. Hayo ndio mambo yanayoendelea kwa siku ya leo.
Kwa hiyo mna matukio mawili. La kwanza ni kwa ajili ya wadhamini wetu, lakini la pili ni kwa ajili ya kuzindua tawi la FPCT Kibosha Mapinga.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Unawaasa nini watu wa Mapinga katika eneo hili wanavyoona mambo mazuri kama haya? Au una neno gani la kusema juu yao?
Watu wa Mapinga niseme tu kutoa mwaliko wao mahali hapa ni mahali ambapo tunamwabudu Mungu, tunamtukuza Mungu. Mahali hapa ni mahali ambapo unaweza ukapokea majibu unayoyahitaji. Kwa sababu sasa jengo limesha kuwepo, kwa hiyo karibuni sana watu wote wa Mapinga. Mahali hapa ni mahali panapofaa kumtafuta Mungu na kupata majibu yetu.
Kwa ubinafsi wangu nipende kushukuru sana kiongozi wangu na Mungu akubariki. Tutaonana tena hapo majaliwa.
Amina sana, ubarikiwe pia.
Amina, amina.
Amina.